Kilio cha wananchi ambao ni watumiaji wa barabara hii wanasema kuwa ujenzi wake umekuwa ni wa muda mrefu. Wanaomba mkandarasi kuongeza kasi ili kuweza kukamilisha barabara hii, kuwaondolea adha ambao wanaipata kwa sasa.
Mimi naona huu ujenzi wa barabara unavyofahamika ni unaenda taratibu sana. Nilikuwa naomba tu waongeze kasi kama vile walivyokuwa wameanza mara ya kwanza. Mara ya kwanza walikuwa na kasi nyingi sana, lakini sasa hivi wanaenda taratibu sana kwa sababu barabara hii inatumika sana kwa magari makubwa, kwa magari madogo, sisi waendesha bodaboda. Ukienda huku gari zingine wamezisukuma huku machinjioni zinaleta ajali, barabara inakuwa finyo. Hii ndio barabara yetu ambayo tunaitumia kubwa. Mimi naomba ombi kwamba barabara watumie kasi, barabara iishe haraka.
Lakini tangu wametengeneza barabara hii watu wameumia zaidi. Watu wanatoka Kagondo barabara, yani tuseme stendi walipeleka Kagondo kule. Lakini mtu anatoka Karagwe anaenda Kashai, gharama ambayo analipa gharama kubwa sana, kwa sababu mtu anatoka Karagwe kwenda Kashai, wapipiki anamwambia 10,000, 15,000, 20,000, wengine mtu anamwambia 20,000. Kwa hiyo barabara imeleta changamoto mpaka watu wakaishiwa hela, mpaka sasa hivi hali yao sio nzuri kwenye mfuko. Watu wameacha na kusafiri kwa sababu ya barabara hii. Hii barabara imetumia muda mrefu sana. Nawaomba mimi kuomba kwangu, naomba barabara waitumie wamalize haraka.
Tuna ujenzi wa barabara ya Nyangoe ambayo ni mwendelezo wa hiki kipande, ambapo sasa hivi tumefikia asilimia 45 ya utekelezaji. Kwa sasa hivi tunafanya kazi za protection ya zile kingo ambazo tulikuwa tumekata, ambapo baada ya hapo sasa mkandarasi ataanza kuweka matabaka tofauti ili kufikia lami. Kwa hiyo utekelezaji umefikia asilimia 45, ambapo kwa kipande hiki cha Kanoni tupo asilimia 50.
Ujenzi wa barabara hii ambayo inaanzia kipitashoto cha Rwamishenye kuingia mjini kati ulianza mwaka 2023 mwezi Oktoba na ulitegemea ukamilike mwaka 2024 Novemba, lakini mpaka sasa mkandarasi anasema ujenzi wa barabara hii umefikia asilimia 45. Benson Eustace, Bukoba, Kagera.
UFM. Kutoka